Kushoto. Kamera zote zielekee huko, kamera zote zielekee huko, kulia, kushoto, wote hivi, wote hivi. Aya, hiyo nilikuwa na pasha. Okay. Naitwa Joseph Haule mwana Mslopa Gans, na nadhani nimeletwa niokoe hiki kizazi. Mimi ni mwanasiasa niliyebarikiwa na Mungu na nimeletwa kwenu ungwana niwapunguzie machungu. Mimi ni mteule kusini mwa jangwa la Sahara, ndio maana nimetunukiwa cheti cha juu cha utawala na hekima kuliko mfalme Suleiman. Msiwe na wasi, na hii nitadhihirisha pindi mtakaponipa nafasi. Actually, nimedhamiria kuwasaidia na taifa lenye nguvu duniani liwe Tanzania. Jamani, makofi tafadhali basi. Ni mambo madogo tu, nadhani nitarekebisha mkinipa visiku vichache tu. Uchumi utapanda ile ghafla bin vu. Nataka mpaka Matonya afundishe chuo kikuu, na nchi ya Tanzania itang'ara ile kishenzi. Nitahakikisha kila Bamedi anamiliki benzi. Si mtakubali wa Tanzania jamani? Si ni kweli nakubalika jamani? Basi pigeni makofi tafadhali. Nasema piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Nasema piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Heyo Mbowe, piga makofi. Heyo Mashinji, piga makofi. Heyo Mnyika, piga makofi. Na maana piga makofi tafadhali. Heyo Chadema, pigeni makofi. CCT, piga makofi. Yani mi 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 na mi mi mi, piga makofi tafadhali. DJ. Mikono juu, hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda za ziwa, kaskazini mpaka east, wote hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapa kike lazima ukae na chana wembe kama umerefu usishangae. Mimi kiongozi napigania ukombozi na kama kooni senge zinamix kwenye njozi. Nasaka haki sio kilio cha samaki, machozi kwenda na maji kipaji sio bahati. Akili ya kusoma kwa majaribio, neno langu linaongeza faraja. Nafikiri nifike, sisemi tu nisikike, jasho langu linafanya malengo. Niko tayari kwa heri ama kwa shari, jina kwa jina ukimwaga mboga. Maisha yenyewe hatari, hatari ndani ya safari. Kichwani tena kama mchanga wa bahari. Weka mikono juu, weka mikono juu, tupe mkono wote. Au sio? Kindergarten mpaka chuo kikuu. Downtown kwa masista na masista tu. Mikono juu, hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda za ziwa, kaskazini mpaka east, zuko mrefu. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? DJ Pulo, ili nifanikiwe nahitaji marafiki, ili nifanikiwe zaidi nahitaji maadui. Mkononi sina tatu bali alama ya Tanzania. DJ Pulo, tuendelee. Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali, piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Haka bwana people, tutarudi au sio? Asante.
Woye! Yaani kusema ukweli, kuna time jamaa wanatupiga propaganda zile za mitandaoni mpaka unasema huko Mbeya kule kwenye Mwakibete kule kwetu Manjelwa Kabwe, ukicheki mitandao unasema tunakufa kweli nini? Lakini kwa mtiti huu no wonder wale jana wakakuja kushusha bendera. Na nikamwambia jamaa wangu, nikamwambia Lema pale, hao jamaa wanashusha bendera ni vitambaa tu. Tatizo ni vitambaa au ni nini? Nimegundua tatizo ni rangi. Kwa hiyo tusishangae sisi tunakuja kufanya mkutano mkuu wakatukataza hata kuvaa jezi zetu, kwa sababu jezi zimebamba sana na watu wamezikubali sana. Sijui nyinyi message mnapata kama mimi. Mbeya wana kibao wanasema usirudi Mbeya bila hizo jezi. Hapo ndio unajua mambo yako sawa sawa. Tuendelee ama tusiendelee? DJ. Muziki sikuchagua bali ulinichagua. Kafanya kweli na dunia kanijua, nilichofanya kwa ile game mnakijua. Na siasa sikuchagua, amini usiamini, siasa ndio ilinichagua, na iliponichagua Mbeya wakanichagua, kwa mara nyingine tena dunia ikanitambua, na wale wasioamini wakaamini nimeshakuwa na kuwa imara kama kichwa kijaliwa.
Wananifunga na najua sina kosa, lolote alilotenda kisa ni nini tu siasa. Political prisoner man. Number 219, yeah. Mfungwa wa kisiasa 219. Yeah! Mbeya ndo inanitesa, naitaka Mbeya, najua Mbeya ndo inanitesa, lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa. Mfungwa wa kisiasa 219. Mbeya ndo inanitesa, naitaka Mbeya, najua Mbeya ndo inanitesa, lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa. Wanasema nazungumza mambo yasiyonihusu, wanasema Sugu watakushuti kama Lissu. Masuala ya taifa langu kivipi hayanihusu, na hata nikae kimya haina maana ndo utapona. Kwa nini alichoongea Aquilina? Risasi ikamilikia na leo kesi hakuna. Wanasema tuna amani na hatuna, hata uhuru wa kuongea hatuna tena. Wanatishia maisha kunipeleka jela tena. Sitaweza kusahau maisha yale na siwezi kuwasahau masela wale. Bila masela wale tusingesonga ndani ya kuta za gereza. Mimi na mwanangu Masonga tukasonga kwa mwendo wa farasi au kinyonga, siku nazo zikasonga, mara kwenye miruzi inapigwa kama kipenga. Amani wa jela wote kama uliosingiziwa kutoka Mubarakanga. Mfungwa wa kisiasa 219. Mbeya ndo inanitesa, naitaka Mbeya, najua Mbeya ndo inanitesa, lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa. Mfungwa wa kisiasa 219. Mbeya ndo inanitesa, naitaka Mbeya, najua Mbeya ndo inanitesa, lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa. Mara o tunamfunga amemtukana rais, mara o hajamtukana ila tu kamfedhehesha rais, mara o tumemwachia kwa msamaha wa rais. Lipi ni lipi? Semeni moja basi. Mara huyo naye kaposti kumfurahisha rais, niko jela cha kubanga akajua Mbeya rais. Mara sasa mkajua kwa nini wananiita rais. Na sasa dunia nzima inajua mimi ni mfungwa wa kisiasa, na kichwani nina namba 219. Wanamfunga mbunge bila kosa alilokosa, na matokeo yake wana usingizi wanakosa. Kukamata wanasiasa ni ukosefu wa ubunifu, fikra hafifu, mawazo sio yakinifu, wanajenga watu hofu, wanapotafuta bifu hata na maaskofu. Amen. Mfungwa wa kisiasa 219. Mbeya ndo inanitesa, naitaka Mbeya, najua Mbeya ndo inanitesa, lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa. Mfungwa wa kisiasa 219. Mbeya ndo inanitesa, naitaka Mbeya, najua Mbeya ndo inanitesa, lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa. Mkutano mkuu, mikono juu, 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 mikono juu. Tuendelee kidogo ama tusiendelee? Huyu ndo ana akili sasa huyu kutoka Zanzibar. Aha. Yeah. Nani? Aha. Yeah. Ah. Ah. Kwa jina lingine. Nani? Ah. Yeah. Sugu. Sugu. Aha. Kwa jina lingine Sugu. Sugu mtu wa vurugu. Wengi sasa wanakubali mimi ni dume la mbegu, yani niko hapa ilipo na hata sipokuwepo sauti yangu itakuwepo. Nataka kuwa kama Tupac, itikadi zangu nazieleza kwenye mic. Napata matatizo natatua bila chuki. Shukrani za dhati kwa mashabiki. Mwanzo nilikataa mimi kujiita superstar, lakini sasa nakubali, siwezi tena kukataa. Napita sehemu nyingi, nakutana na watu aina nyingi, mara nyingi wananiuliza maswali mengi, wengine wananiuliza eti kama navuta bangi. Nakataa kujibu maswali yasiyo na msingi, sababu na mambo mengi. Kila siku kwenye ziara kama rais, hata baba anajua mimi ni mtu wa mitikasi na tubasi. Ilo umekamata watu nuksi, na nipo longolongo inapojimiksi na fiksi. Dawa ya mabishoni kwa bisho zaidi yao, Sugu na mbalimbali mbele yao. Napata message kwenye zinatoka kwa madem zao, mimi ndo Sugu, hata mtoto wa dadangu aliniita Uncle Sugu. Stara. Aha. Yeah. Nani? Aha. Yeah. Yeah. DJ. Hatari sana.
Asante.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu Aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.